Karibu sana katika sehemu hii ya nne ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson Kihimbi anayepatikana kwa simu nambari 0676 01 25 61. Msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Lakini pia unaweza kudownload application yetu mpya kabisa ya Simulizi Mix Play Store ili uweze kufurahia kuenjoy simulizi mpya ambazo tunakuwa tunaweka kila muda. Sehemu ya tatu, kama unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo kijana alikuwa akirudi zake nyumbani kwao, lakini alipita pale nyumbani ulipokuwa wakiishi mwanzoni, alikuta taa zinawaka. Kwa hivyo akatamani kwenda kujua, je, ni nani aliyekuwa akiishi pale ndani. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana sana katika sehemu hii ya nne. Nilitembea hatua za upesi upesi mno, nilikuwa na hamu kubwa sana kutaka kujua lile. Nikafika hadi getini, ile nataka kugonga tu, nikasikia sauti kali za wanyama zikiwa zinanibwekea. Hawakuwa ndani wanyama wale, bali walikuwa nje tu. Walikuwa ni mbwa waliokuwa na minyororo shingoni. Pale pale sikutaka kulemba, nikaamua kutoka mbio huku mbwa akiwa ananifukuzia kwa nyuma. Nikakoma kabisa kurudi kwenye ile nyumba kwa sababu siku hiyo nilipatwa na matatizo makubwa sana. Nilipatwa na shida kubwa sana wakati nimetembelea nyumba ile. Mbwa mmoja alikuwa amening'ata mguu wangu. Mguu wangu ulipata jeraha kubwa sana. Niliuguza pasipo kujua kama nitapona au la, lakini jeraha lile lilisadikika kwamba lilikuwa jeraha la kawaida. Halikuwa jeraha la kawaida hata kidogo, kwa sababu lilikuwa linatoa usaha kila wakati. Kilikuwa ni kidonda kilichokuwa kinatoa usaha kila wakati. Nilizunguka kila hospitali, lakini nilishindwa. Madaktari wengi walishindwa kabisa kunitibu. Madaktari walishindwa kabisa kunitibu. Muda ukawa unazidi kwenda mbio, hatimaye mguu ukawa unakonda na kutaka ukatwe, lakini nikakataa sana kufanya jambo lile kwa sababu sikuona haja mguu wangu uzidi kukatwa pasipo kujua nini natembea na kwa namna gani vile vile. Nilikataa kabisa mguu wangu kuweza kukatwa. Mguu ukawa unazidi kuoza na hatimaye ukazidi kuisha kabisa. Muda wa kwenda chuoni ukafika, lakini bado nilikuwa naumwa sana. Sikuona haja ya kuendelea kukaa nyumbani. Nilikusanya kila kilichokuwa changu, lakini mguu wangu bado haukuwa vizuri. Haukuwa unauma, lakini ulikuwa ukioza bila kutoa maumivu. Mguu wangu ulikuwa unauza tu bila kutoa maumivu. Vidole vilianza kuisha kabisa. Hatimaye wadudu wakazidi kutoka, mwishowe wakawa wanazaliana na kufa pale pale. Wanafunzi wenzangu walikuwa wakinitenga na kunishangaa sana, na chuo kizima na wachache sana waliokuwa wakikaa karibu na mimi. Wengi walikuwa wananitenga sana wanafunzi. Wanafunzi wengi walikuwa wananitenga. Walimu wakahitaji narudi nyumbani kwa maana sikuwa nikiwa paraa kabisa wale niliokuwa nasoma nao. Jina likazagaa chuoni kutokana na sifa niliyokuwa nayo ya kuuza mguu. Walimu wakasema niweze kurudi nyumbani. Walimu walisema niweze kurudi nyumbani kutokana na ile hali yangu. Nilisema sana, hatimaye nikakubali kukatwa mguu wangu. Nililia sana ndugu msikilizaji, kwa sababu nilijihisi kuona dunia haikuwa ikinifaa tena. Nilihisi dunia si fair kwangu. Maisha yangu ya kuishi bila mguu yalianza rasmi, lakini awamu hii wanafunzi walinichukulia vyema sana. Sikujua ni kwa sababu nilikuwa nimeondoa ule mguu niliokuwa nimeukata au la. Sikujua kabisa kwa nini. Masomo yakaanza kama kawaida. Mwaka wa kwanza chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino, au kwa jina lake maarufu chuo kikuu cha Sauti cha mkoa wa Mwanza. Nilianza masomo katika chuo kile, nikanunuliwa baiskeli ya kutembelea kama kawaida. Mwaka wangu wa kwanza chuoni ukawa mwaka wa balaa nzito mno. Ni pale nilipokuwa na mwanadada mmoja aliyekuwa anaitwa Sharifa. Sharifa nilikuwa nasoma naye nikiwa darasa la pili hadi la tatu, lakini baadaye akawa amehamishwa shule. Alikuwa anashangaa sana kuniona katika hali kama ile, lakini alikuwa wa kwanza kuhitaji kunisaidia.
Akaahidi kwamba mguu wangu anaweza kurudisha bila kutumia kiwango chochote cha fedha, na sikutaka kabisa kuzungumza, lakini nikabaki kutoamini maneno yake, nikahisi ananikejeli vile. Nilikuwa nahisi Sharifa ananikejeli kuniambia anaweza kurudisha mguu wangu. Nilibaki tu bila kuzungumza jambo lolote. Acha masiara yako wewe. Unafikiri utafanikisha jambo hilo? Yali ya kuwa madaktari wameshindwa kabisa kuniponyesha nikiwa na mguu wangu kamili. Unafikiri utafanikiwa? Eti leo hii mimi sina mguu wangu na unaniambia kwamba una uwezo wa kurudisha? Acha majungu yako hayo. Acha bwana. Nilizungumza huku nikiwa na hasira, kwa maana niliona alikuwa na masiara makubwa sana juu yangu. Nilizungumza nikiwa na hasira. Nilizungumza vile nikiwa na hasira. Sikutaka kabisa kutaniwa na yeye kuhusu swala lile, lakini akazidi kunisisitizia kwamba anahitaji kunirudishia mguu wangu ambao hata madaktari pia walikuwa wameshindwa kurudisha. Nilizidi kuzungumza vile Sharifa. Sharifa alizidi kuzungumza vile. Nilihisi kwamba anahitaji kunipeleka kwa mganga wa kienyeji. Nilijua lile kwa sababu sikuona njia nyingine ya kupewa msaada zaidi ya hiyo. Nilijua ni vile tu. Nilikuwa najua labda ananipeleka kwa mganga wa kienyeji. Kwa waganga nako nilitembea mno, sikuona mafanikio. Nilikuwa nimetembea sana kwa waganga, lakini bado mafanikio hayakuwepo. Hapo nikazidi kuchanganyikiwa na akili. Sikujua ni msaada gani aliyokuwa akihitaji kunipa yule dada. Sikujua kabisa. Nilikuwa sijui kabisa ni msaada gani anahitaji kunipa yule dada Sharifa. Ikanibidi nikubali tu hali ya kuwa sikufahamu kabisa ni msaada gani alikuwa ananipa. Hakika nilijiona dunia hainihitaji kabisa niendelee kuwapo na kufurahia na wenzangu. Niliona dunia imenichoka. Niliona dunia hainitaki tena. Sharifa alidai kwamba ni nguvu za giza zilizokuwa zinazidi kuniumiza mimi. Tena walikuwa wanapigana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wananipata, lakini nilikuwa nazidi kukataa. Basi mateso ndiyo yaliyokuwa juu yangu. Kwa kuwa nilikuwa ni mgumu kupatikana kwa wale watu, basi mateso ndiyo yalikuwa yanazidi kunipata. Tena akanisisitiza kwamba nilikuwa natakiwa kuwa makini mno. Alisisitiza vile Sharifa. Sikuwa najua kabisa nini alichokuwa kimaanisha, lakini nikabaki kuwa msikilizaji tu na kuangalia namna gani mambo yalivyokuwa yanakwenda. Nilihisi kwamba Sharifa alikuwa ni mchawi, lakini kama sio mchawi basi kuna nguvu za kishetani alikuwa nazo. Nilianza kuhisi vile. Nilianza kuhisi labda Sharifa alikuwa ni mchawi, lakini mbona hakuwa akinitisha? Lakini mbona Sharifa hakuwahi kabisa kuniogopesha? Hapo ndipo nilipozidi kuamini kwamba ni binadamu wa kawaida tu, licha kunieleza maneno yale ya kutisha, lakini sikuwa naamini kabisa kama alikuwa anatumia nguvu za giza. Sikuwa naamini kabisa kama Sharifa naye alikuwa anatumia nguvu za giza. Alisema kwamba anahitaji kunipeleka mahali ambako ndio shughuli zote zilikuwa zikifanyika kule. Hakika alinisihi kwamba niwe na moyo mgumu nitakapoenda kuyaona yaliyoko kule. Alinisihi vile Sharifa. Alinisihi vile niwe na moyo mgumu kwa sababu niliyokuwa naenda kuyaona kule hayakuwa mambo madogo. Unajua wewe ni taabu sana kwa wachawi na wanakuwinda kila wakati. Wanakuwinda kila muda wewe, na kuna mtu yuko pamoja na wewe, na mbaya zaidi miezi miwili ijayo umri wake wa kuendelea kuishi unafika tamati. Na huyo mtu ni mwanamke, lakini sio binadamu wa kawaida. Alikuwa ni mzimu, lakini mzimu wenye siri kubwa mno. Sharifa alizungumza vile huku akinishika mkono na kutaka kabisa kuendelea kuzungumza. Aliondoka kwa sababu kipindi kile kilikuwa kikaribu kufika. Nilijisukuma hadi kuelekea kulikokuwa na bweni langu. Nilishindwa kabisa kuendelea kufanya lolote lile, nikabaki kuwaza kila wakati. Nilikuwa nawaza tu kila muda. Nilikuwa nawaza tu kila muda. Nilikuwa nafikiria sana maneno ya yule Sharifa na sikujua kabisa ni mtu wa aina gani, na hayo kayafahamu vipi sasa. Yote nilikuwa najiuliza tu. Yote nilikuwa najiuliza bila kuwa na majibu, nikitaka kumshutumu kwamba ni jini. Moyo wangu ulikuwa unakataa kabisa kwa sababu sikuwahi kabisa kumshuhudia. Sasa alikuwa amejuaje mambo yale yote? Nilipiga magoti na kumwomba Mwenyezi Mungu. Hakika mambo yalikuwa ni mabaya sana kwa upande wangu. Nikalazimika kumkumbuka hata Mwenyezi Mungu ili aweze kunisaidia kwa hayo yaliyokuwa akiendelea kunisibu. Nilianza kumwomba Mwenyezi Mungu. Nilianza kupiga magoti na kusali. Ndugu msikilizaji, uchawi upo na bado unaendelea kuwaumiza watu wasiokuwa na hatia zozote zile.
Asubuhi na mapema niliamka kiuno kikiwa kinauma sana. Nilishindwa kabisa kutembea kwa sababu nilihisi kufungwa kiuno. Ghafla alikuja mmoja wa jamaa zangu wa karibu, akanikuta nikiwa nalalamika sana. Alikuwa ananionea huruma sana rafiki yangu, alikuwa ananionea huruma sana. Akaniuliza tatizo ni nini, na sikuendelea kumjibu. Akanitizama kwa jicho la hasira sana, na sikujua kabisa ni kwa nini alikuwa akinionea hasira kiasi kile. Sikujua kabisa. Alikuwa ananitazama kwa hasira mno. Macho yake yalikuwa yamemtoka kunitazama mimi mpaka maumivu yakaanza kupungua. Si kwamba sikuhisi kuumia, hapana, nilihisi sana kuumia, lakini kutokana na jinsi alivyokuwa akinitazama, nami nilikuwa naogopa sana, kwa sababu hali aliyokuwa akionyesha haikuwa ya kawaida. Alikuwa ananitazama kwa macho ambayo hayakuwa ya kawaida kabisa. Machozi yalianza kumtoka na hayakuwa ya rangi kama machozi ya binadamu, bali machozi yake yalikuwa ya damu, tena iliyokuwa inachuruzika bila kudondoka chini kabisa. Yule jamaa yangu alikuwa analia machozi ya damu, zilikuwa ni damu zinamtoka machoni. Niliogopa sana, nikajikuta napiga kelele, lakini sauti haikuweza kabisa kutoka, haikuweza kutoka sauti yangu. Mwili wake ukabadilika pale pale na kuwa mtu wa ajabu sana. Akasogea karibu yangu kutaka kunizuru, na kama sio kunidhuru basi kuna jambo alikuwa anahitaji kunifanyia. Jifunze, taswira ya kitu isiwe ndiyo sababu ya kukariri kwamba hicho kitu ndiyo halisi. Na hiyo ni kwa sababu wakati mwingine taswira hiyo huwa ya kubuni ili kukujenga katika hali ya kuamini jambo. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya tukutane katika sehemu ya 5.